Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa benki ya CRDB kwa kunipa fursa na kunikaribisha hapa, na kama mlivyoambiwa ni kwamba mimi ndio mwenyekiti wa chama cha wastaafu TAPOA, jeshi la polisi, na tuna wanachama wengi sana ambao kwa kupitia programu mbalimbali za CRDB mimi pamoja na wenzangu viongozi tumewezeshwa na CRDB kwenda mikoa kama ya Mbeya na mikoa mingine pamoja na Dar es Salaam hapa, pamoja na kutembelea sisi wastaafu kuweza kutupa faraja na kutusihi namna nzuri ya kuishi kwa kupitia hizi applications au hizi taratibu za nzuri za wastaafu kupitia CRDB. Kwa hiyo kwanza tunawashukuru CRDB kwa hilo, kwa kujali. Vile vile hii akaunti ya wastaafu ambayo leo inazinduliwa leo ni ushahidi tosha kwamba CRDB inathamini sana Watanzania wa makundi mbalimbali ikiwa ni pamoja na wastaafu. Labda mimi niseme tu kwamba kustaafu sio dhambi, sio dhiki, sio shida. Yaani isiwe shida wewe kustaafu. Kustaafu maana ni faraja kubwa kwamba umefanya kazi miaka mingi, iwe katika serikali au taasisi yoyote, na kwamba baada umemaliza salama, umeagwa vizuri kwa matafrija na maparedi kama mimi, unasema alafu unatoka unaingia katika jamii. Sasa hiyo ni faraja. Kwa hiyo wale watu ambao hawajastaafu, kinachotakiwa ni kwamba wajiandae kustaafu, ndio njia pekee itakayowasaidia. Yaani ukiwa ndani ya kazi, ukiwa kazini, uwe mwandishi wa habari, uwe mtumishi wa CRDB au wengine, mwaka mmoja, miwili, mitatu, minne, mitano kabla, lazima ujue utastaafu na ujiandae kustaafu. Sasa ukija kustaafu afu kukutana tena na CRDB, utaona maisha ya kustaafu ni mazuri kweli kweli. Yaani utaenjoy ule uzee wako ukiwa katika utaratibu wa kustaafu. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema tu ni kwamba CRDB wamewageuza wastaafu wa jeshi la polisi au TAFOA, hata ule mfumo wao wa kuwaza. Zamani wale wastaafu wa jeshi la polisi, kama unafahamu, polisi huwa wanahama kila wakati, wanakwenda huko wanahama kabla wakati wa kazini. Sasa anapokuwa na staafu anakuwa hana uhakika sana. Lakini CRDB wamekuja, tumefanya nao vikao vingi sana, wamewaelekeza vizuri wastaafu, na tarehe 6 mwezi huu tutakuwa na mkutano na mimi nitakuwa na mkutano nao wastaafu, nitawapelekea hii program, na naamini kwamba nitamwomba kiongozi chief wa commercial officer Mr. Joseph anipe wataalamu wawili ambao nitakwenda nao waende watoe hii application, hii program ambayo ipo hapo katika ambayo inazungumziwa sasa hivi, ili wastaafu waweze kukopa, waweze watumie, waweze kutiki na wao vitu vyote kama hivi na wao waseme kwamba inatiki kwa upande wao. Lakini labda mimi nizungumze jambo moja tu kwamba nawashukuru sana CRDB kwa sababu unapowajali wastaafu ina maana kwamba watu wote sisi ambao nyinyi hamjastaafu, nyinyi mmetokana na sisi wastaafu ambao mara nyingi ni wazee. Na hata kwa mfano katika vipindi vya uchaguzi, kwa mfano Marekani au nchi zingine za Ulaya, unapofanya kampeni katika uchaguzi, usipozungumzia itakuwaje au hatima ya wazee, utakosa kura zote za wazee. Kwa hiyo nawasihi hata hawa sasa hivi ambao wanafanya kampeni za uchaguzi, wale viongozi wote kuanzia madiwani, wabunge na watu wengine wote lazima wazungumzie habari ya wazee, watapata kura za wazee. Waseme jamani, sisi mkitupa mamlaka, sisi kama tutawafanyia nini wazee? Kundi maalum wazee, wakati mwingine watoto, hata akina mama. Usipofanya hivyo, washauri wakubwa wa wapiga kura pia ni wastaafu.
Kwa hiyo nafikiri hilo ni hiyo, nafikiri hapo message sent, ujumbe umeenda. Lingine la mwisho ni kwamba CRDB wamekuwa ni mfano wa benki zingine. Naomba tuwashangilie kwa kujali makundi mbalimbali, hasa wazee. Naomba waendelee kuwa viongozi, na mimi mwenyewe pia nimeshanufaika sana na hii mipango hii ya wazee. Na mimi mwenyewe katika akaunti hii ya ambayo imezungumzwa leo, mimi niko tayari leo naingia katika hizi application leo. Kwa hiyo naomba wazee wenzangu wote wawe jeshi la polisi, wawe ni taasisi mbalimbali na nini, waunge mkono hii program ya CRDB, kwa sababu sio vizuri kwa sisi wazee wastaafu kila saa unawapigia piga simu watoto wako, unajisingizia mara unaumwa, mara unasema bwana niletee vocha kwa sababu ya kwamba mimi hapa nini, yaani unatoa visingizio mbalimbali kwa sababu wewe ni mstaafu, ili unawasumbua tu familia yako au watoto wako. Ni vizuri ukawa na hela ambayo wala huendi benki, kimya kimya tu unaingia katika application unatoa hela kimya kimya kwa simu benki, wala hata mtu mwingine hajui kama wewe ushachukua mchango. Inakuhifadhi na kufanya wewe usiwe na aibu, yaani usiaibike kama mzee, isionekane kama ukiwa mzee wewe ni msumbufu. Inaondoa ule usumbufu. Asanteni sana.